Ni Mohamed Chumvi.
Asante Mohamed Chumvi kwa taarifa hiyo. Bila shaka mambo yamekaa sawa. Sasa tuungane tena na wakili Mwasipu. Habari za muda huu tena, kama unanipata vizuri, tupe mrejesho, ni nini kinaendelea?
Mpaka jioni hii ni kwamba hakuna kiongozi yeyote aliyepewa dhamana, na majibu ya RCO wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni mpaka jioni hii akasema kwamba hawezi kuwapa dhamana, then tusubiri mpaka kesho asubuhi ambapo atapokea maelekezo kutoka juu. Naam.
Tumeiona watu takriban 14 kwa mujibu wa ripoti ya jeshi la polisi. Pengine kwa hao 14 makosa yao yanafanana au kwa viongozi wa Chadema makosa yamekuwa tofauti tofauti. Ni makosa yapi ambayo wanashikiliwa nayo kwa pamoja?
Makosa ambayo viongozi wakuu wameshtakiwa nayo au wanatuhumiwa nayo ni kwamba wanatuhumiwa kushawishi pamoja na kuchochea watu kufanya kosa, na hilo kosa ambalo wanalitaja wao ni mikusanyiko au na maandamano ambayo sio halali. Hizo ndio tuhuma ambazo viongozi wakuu wanatuhumiwa nazo, na katika tuhuma hizo wanasema wamevunja kifungu namba 360 cha sheria ya makosa ya jinai kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Itakumbuka vile vile kwamba mchana nilitoa taarifa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu aliandika maelezo yake pale Mbweni kwa mkuu wa kituo cha Mbweni. Baada ya kuandika maelezo yake, then akasubiri maelekezo kutoka kwa RCO wa wilaya wa mkoa wa Kinondoni, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kupata
Mwasipu, kwa uchache tu, mbali ya kiongozi huyo makamu mwenyekiti yeye kushikiliwa huko Mbweni, hawa wengine
Oysterbay. Na Mheshimiwa Godbless Lema yeye yuko kituo cha polisi airport, alikamatiwa airport then akahifadhiwa hapo kituo cha polisi airport, na kuna wakili ameenda huko mpaka jioni ninapozungumza na wewe, anaitwa Dickson Matata, kwa ameenda kushughulika masuala ya kisheria ili kujua hatima yake ya dhamana imekaaje. Lakini nina imani vile
Haya, naona masuala ya mtandao hayajakaa.
vile na zile zile na viongozi.
Haya, naona alirejea, mambo hayajakaa.